Lakini na la mwisho umekuja swala la mikopo, na hapo nikushukuru sana, maana hapo umekuja kwenye zoni sasa, na nafurahi kweli kweli. Mikopo iko ya aina mbili, inaweza ukakopeshwa lakini return yake percent na interest yake ikawa ni 0%. Si tunaelewana? Unaweza ukakopeshwa lakini ile namna ya kureturn si ile ukopeshwa na interest kwa mfano, si ndio? 0%. Anakwambia mtu nakupa mikopo hii, mikopo nafuu. Kwa lugha nyingine inakuwa kama amefanya nini? Amekupa msaada. Hilo ni lugha tu, sawa eh? Kwa hiyo usishughulike wewe, nadhani unahofia kwamba hizi pengine bilioni 230 sisi tutazirejesha vipi? Eh? Sasa hiyo isikushughulishe. Sisi watu wa fedha na wenzetu wa Wizara ya Fedha, maana mimi nimejitoa huko sasa hivi. Lakini ukisema kama hivi nasema kwa sababu ndio eneo langu. Lakini wenzetu watu wa fedha wameangalia kwamba mikopo hii au fedha hizi ziko salama. Na ndio maana hata wale waliokuwa wanajaji mikopo hata kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani wale wachumi wabobezi walifafanua, sijui kama mwandishi ulifuatilia vizuri sana. Wako maprofesa wa uchumi zaidi ya 4 walikuwa wanafafanua ile. Maana hii ina aina nyingi hii. Unaweza ukakopa kwa mfano, wanakwambia rate yao sasa hivi unakopa lakini interest yake 2.5%. Sawa eh? Wengine 0.4%, wengine 3%. Sasa unaangalia ni mkopo aina gani? Na mengine in fact inakuwa ni msaada kabisa. Kwa hiyo usiwe na mashaka kwamba labda unahisi kwamba hizi tutazirejesha vipi. Marejesho ya fedha zile ni mafanikio ya wananchi, na ndio hapa sisi tunaenda kuzitumia. Na nakuhakikishia sisi nchi yetu iko salama kabisa kwenye hilo eneo. Na bado ile ambayo tumepata sisi tutaangalia namna nyingine ya kutafuta mikopo nafuu kwenye maeneo mbalimbali. Nadhani umesikia karibuni tu Rais wa Jamhuri ya Muungano alitangaza, waziri wa fedha wetu pia alikuweko kule alitangaza, tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa airport ya Pemba, mradi wa barabara ya Chake Mkoani, mradi wa barabara wa Tunguu Makunduchi. Sawa eh? Zile zote zinalipwa kule na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi tuna shida gani Sheikh? Sisi tuachie tutumie matunda ya muungano, na hayo ndo faida yetu. Muungano oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo hii isikupe shida. Ukija kwenye eneo hili leo hatuna nafasi kubwa sana, lakini iko siku ukipata nafasi njoo ofisini kwangu. Na darasa kubwa kwenye eneo la mikopo. Mwisho utasema wewe ukakope wapi? Usiogope tu. Nitakufundisha sana, maana hilo eneo alhamdulillah, sihaba, nashukuru sana. Kwa hiyo kwenye eneo hili nikwambie, Zanzibar tuko salama sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko salama sana kwenye haya maeneo. Usisikilize wale waliokuwa wanapiga kelele, wale waliokuwa wanapiga kelele hawajui wanachokisema. Lakini fedha hizi ziko salama sana. Na nikwambie, usishangae Zanzibar na Tanzania. Marekani si ndio nchi kubwa? Kaangalie kiwango cha mikopo yake. Si ndio nchi kubwa Marekani? Kaangalie rate ya mikopo yao waliokopa kiasi gani. Utashangaa, utauliza nchi kama Marekani wanakopa? Na ndio nchi kubwa, si ndio unaangalia Marekani hapa? Wakubwa wao kuliko zote, au sio? Kaangalie rate yao ya mikopo iko kiasi gani? Watakwambia. Kwa hiyo Zanzibar sisi kwenye eneo hilo tuko salama, na bado serikali yetu itaendelea kutafuta namna ya fursa ya mikopo nafuu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla. Nakushukuruni sana, asante sana. Asante sana, nakushukuru sana. Nakumbuka sana tulikwenda Bumbwini na tukatoa ahadi hiyo. Lakini kile ambacho nimekijibu kwenye suala lililopita, changamoto ambayo tulipata pale ni namna ya upatikanaji wa wakandarasi. ZAWA walitoa tenda, wakatokea wakandarasi wawili wa ujenzi wa matangi 10 ya Unguja na Pemba, likiwemo tangi la pale lakini na tangi la Tumbatu. Unajua ugumu wa kupeleka vifaa na ujenzi wa Tumbatu. Lakini baada ya kutokea wakandarasi hawa wawili, serikali ikaelekeza hapana, wako wakandarasi wakubwa ambao wanaweza wakajenga haya, tuitangaze tena. Na lengo nini? Lengo kuhakikisha tunapata mkandarasi ambaye atajenga kwa kiwango, lakini na thamani ya fedha ambayo imekusudiwa. Tukarejea tena mara ya pili, wakandarasi wakajitokeza, nadhani kama sikosei wakandarasi 7 ama 8. Tukachagua, tukaenda tukagundua kwamba kuna wakandarasi ambao wamejitokeza, lakini bei yao imekuwa mara 3 zaidi ya ile fedha ambayo tunaona ni thamani ya hili tangi. Tukaita tena. Kwa hiyo baadaye serikali tukaamua na tukampa mkandarasi Ambaye tayari sasa hivi amesha kwenda kuzikagua site zote, na sasa hivi muda wowote kazi ile itaanza. Fedha ziko tayari, nadhani kama sikosei, kati ya jana na leo fedha zile, ile advance payment itakuwa imetoka pale ZAWA, pale Wizara ya Maji kwenda ZAWA ili kazi hiyo ianze. Na mkandarasi ametuahidi kwamba kazi hiyo itamalizika ndani ya kipindi kifupi kwa mujibu wa mikataba ambayo watakubaliana na ZAWA na kwa mujibu wa utaalamu ambao wataangalia. Unajua ujenzi wa vitu vingine si kila mkandarasi kwamba anaweza akajenga. Kwa hiyo yale yana utaalamu wake. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba ile kazi iko tayari, na sasa hivi nadhani tukimaliza ziara hizi kama ambavyo nimesema pale, nikirudi Pemba tutaandaa utaratibu wa kwenda kuangalia ziara, ikiwemo ziara ya Wizara ya Maji kwa maana ya Mamlaka ya Maji ZAWA, na moja kati ya maeneo ambayo tutakwenda hilo eneo la Bumbwini tutakwenda kuliangalia, na hapo tutaangalia nini kitaendelea na mkandarasi gani anafanya kazi. Kwa hiyo hilo ni kuhakikishia pia maabara. Kwa hiyo yote hayo yanahitaji utaalamu. Kwa hiyo kila mmoja anafanya ile kazi ambayo anaelewa kwa mujibu wa utaalamu wake.